Tumeingia kule sasa. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akieleza Mheshimiwa Rais mambo yake ambayo anahitaji na anafanya nini, akasema kwamba yeye anapata dola. Mheshimiwa Rais akamuuliza ni ukweli ama kuna nini? Akasema hapana, sio hadithi ya jaba, ni ukweli. Sasa sisi tumejifunza lugha ingine, kumbe kuna slang ambayo inasema hadithi ya jaba. Haya, lakini la muhimu nataka tu niseme kwamba vile Mheshimiwa Rais amesema hapa kwamba tunataka Kenya ambayo inajumuisha watu wote. Tafadhali tusiondoke kwa barabara hiyo. Tujenge taifa ambalo linashikanisha kila mtu, pembe zote za taifa letu ziwe kitu kimoja, kwa sababu hatutaki tuwe na fujo. Mheshimiwa Rais amezima mambo mengi katika sehemu zingine, na pia anahitajika hapa na kule kwengine. Kuna watu wanafikiri ni mchezo. Hata juzi niliona kwa mtandao wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi ambayo ndio sasa serikali mzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya Kimombo. Labda wengine wameona hiyo. Mimi nataka niwaambie, sisi tuheshimu demokrasia. Askari wetu wa majeshi wanajua kazi yao, na sisi tunataka vile katiba yetu inasema tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia, tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko. Kwa hivyo kama kuna matatizo kama Wakenya, tuyazungumze kwa njia ya kidemokrasia ya halali na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu katika taifa letu. Maisha yamepotea, si haja yapotee. Wafanyabiashara wameumia, hatutaki waumie. Wanafunzi wetu wengine hawakwenda kwa shule na watakuwa na shida, hatutaki hayo maneno. Mimi nawasihi na warai, vile rais anasema, tuwe kitu kimoja. Asanteni sana.
Niko na ndugu yetu Salim.